فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة، ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل.
Kwa hiyo sinfu hii, kundi hili, anasema hafidhahullah, hadha sinfu min ad-du'ati, kundi hili katika walinganizi, yadkhulu fi muwajahatin ma'a al-hukami, wanaingia katika kuwakabili watawala, yani wanakabili watawala kwa maana wanapambana nao, sawa, wanatwani na kuwatukana, kuwataka kutoa katika madaraka, kuwapindua, ndio maana mukabala, wanawakabili, yani wanapambana nao. Wa ma'a ulati al-umur, na pamoja na watawala, wa ma'a ruasai, na pamoja na maraisi. Wayataswadamu ma'ahum, na wanagombana nao, wanavutana nao. Wayara anna da'watahu, na anaona kwamba da'wa yake tabda'u inaanza min alqimmati, inaanza katika tabaka ile ya watawala. Yaona da'wa yake inaanza min alqimmati, inaanza katika ile tabaka ya watawala. Da'wa yake haianzi katika tauhidi, hataki tauhidi yeye. Asema tauhidi inatuchelewesha, tauhidi inatuchukulia muda mpaka tuelewe tauhidi leo bwana. Kwa hiyo anaanza min alqimmati, katika ile tabaka ya watawala ndio anaanza yeye kupiga pale. Wayara, na anaona anna da'watahu, hakika ya da'wa yake, tabda'u, inaanza min alqimmati, inaanza katika tabaka ile daraja ya watawala ndo anaanza kuishambulia. Wa hadha khata'un, Sheikh anasema na hili ni kosa. Kwa hiyo masala ya kuwalingania watu wawe dhidi ya watawala katika mwanzoni mwa dawa, dawa yako inaanza tu unakuja na vurugu katika nchi. Hii si dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hatusemi hivi kwa sababu tunataka tuwaridhishe watawala, la, bali tunasema kwa sababu ndio haki ilivyo. Sababu hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zimekuja nyingi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dawa yake imeanza katika nini? Katika tauhidi, akaenda katika familia yake, ndipo akaanza baada ya kutengeneza familia yake na akatengeneza Waislamu wengine wale majirani na watu wake karibu wale wote alipowaweza, ndipo akaenda kaivamia nini? Akaenda kavia Maka kutaka utawala. Kwa Mtume aliishi miaka 13 akiwa hana dola Maka. Familia ya Yasir iliuliwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kisu. Mtume hakunini? Hakufanya kitu, alikuwa hana uwezo kipindi hicho, mpaka akafanya hijra, akaenda zake wapi? Madina, akaenda akajipanga, shauri watu washafundisha tauhidi, Uislamu kashautengeza, ndipo akarudi wapi? Makka. Kwa mwanzo kuja kuanza na vurugu nchini si dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hizi dawa hizi kama alizokuwa anazifanya nani na ndugu zetu hawa? Ndugu zetu watu wa Uamsho, si dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa walikuwa wanafanya nani ya Uamsho? Watu wa bid'a, sio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaamrisha kuwatii nini? Watawala, katika mambo ambayo nini? Hayamuasi Allah, si katika maasi. Ukimtii mtawala katika maasi itakuwa nini? Umekosea, umekwenda kinyume na hadithi. Mtawala akikuamrisha unywe pombe usinywe, akikuamrisha ukapige kura usende, kwa sababu nini? Ni shirki. Wanakwenda kumpigia mtu kura, anasimama madarakani, hasimamishi kitabu cha Allah, hiyo ndio shirki. Lakini mtawala akikuamrisha uhesabiwe sensa majumbani kwako, halina maasi kuhesabiwa sensa, utakana kufanya nini? Kumtii. Hadithi ziko wazi zilizokuwa sahihi. Akikuita unatakana uende, sawa? Usifanye maandamano, usifanye, kwa sababu maandamano hayana nini? Hayana maandamano. Ukiacha kufanya maandamano hujamwasi nani? Hujamwasi Allah. Umenifahamu eh? Kwa hiyo unatakana kumtii mtawala katika mambo ambayo hayamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndugu zetu wa Uamsho walikuwa wao yote wanakwenda nao kinyume. Mtawala alipoamrisha andikeni sensa, wao wakasema tusiandike sensa, ni kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wao wakawa wanafanya maandamano. Maandamano kwa sisi sera yetu Waislamu, si sera yetu, jambo la kwanza. Halafu jambo la pili, mtawala alipoamrisha kufanya maandamano, kuacha kutokufanya maandamano si kumwasi nani? Allah. Wao walikuwa wanatoka katika taa ya watawala. Dawa yao mwanzo ilianza kuwakabili watawala, sio dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni dawa ya kikhawarij. Kwa hao Uamsho hawa ni makhawarij, watu wa bid'a. Ni dawa kama hizi nitakana mtu ajiepushe nazo, si dawa za haki, si dawa za haki. Bali hata viongozi wao baadhi yao, nanifahamu, hata baadhi yao hata wanadhihiri sasa hivi kwenye mitandao. Angalia maajabu wanakuja nao katika dini. Leo anaweza kaja akasema hili, kesho akageuka, kesho akasema hili, kesho akageuka, kesho akasema hili, kesho akageuka. Mimi niliwahi kunakishiana na kiongozi wao mmoja katika viongozi wao kubwa, yupo anazungumza kwenye mitandao katika baadhi ya masaili. Kwanza yeye makundi yote anayakubali, makundi yote kwake yako sahihi isipokuwa Sunni tu.
Sasa itakuwaje makundi yote yapo sahihi na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fi an-nar? Mtume anasema umati wangu huu utafarikiana makundi 73, yote yatakwenda motoni isipokuwa kundi hili moja tu. Mtume anasema makundi yote yatakwenda motoni, anasema makundi yote yako sahihi isipokuwa Sunni. Alau angesema Mtume makundi 72 yatakwenda peponi, kundi moja litakwenda motoni, hapo sawa, angesema pengine hawa Sunni ungeangalau ungerusha maneno yako Sunni ndio atakwenda motoni. Lakini wewe Mtume anasema makundi 72 yote motoni, halafu wewe unasema makundi yote yako sahihi isipokuwa kundi nini? Kundi moja. Hii ni ishara inaonyesha kama viongozi wao waliowachagua nini katika masuala ya kielimu hamna kitu. Nilikuwa nazungumza naye mmoja, kuna siku najadiliana katika masala ya kielimu katika baadhi yake kwenye WhatsApp. Nilikuwa nikimnasibu baadhi ya vitu anavyofanya, akanambia hii kauli, nilicheka sana. Nikamrushia kauli za wanachuoni wanazotafsiri aya za Allah zinazoonyesha kwamba haki siku zote ni moja, haki haiwezekani katika masala ya itikadia, katika masala ya usulia, haki kuwa tatu, nne wala sita wala ngapi, haiwezekani. Akahana maneno, lakini bado anasema makundi yote, wana Shia wako sahihi, Hizbu Tahrir wako sahihi, Maibadhi wako sahihi, Yesu ni tu ndo wagomvi wake. Tekana jamani, tusomeni sana ili tuelewe masaili ya kielimu. Na unapoambiwa masaili ya kielimu kama usahihi wake wako hivi na huu ni ubatili, usikasirike, bali unatakana ufuatilie haki. Haki iko wapi? Haki iko vipi? Usikasirike kwa sababu rabba anasema Mzanzibari mwenzako, rabba anasema ndugu yako. La, hii dini. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujali watu wakakaribu kumfanya nini, kumsema vibaya, kwa sababu akilingania haki.